Hili ni la kisasa kabisa. Sisi kama watoa huduma, baada ya kumhudumia mama, ile kondo la nyuma kwa ndani kuna sehemu ya kulihifadhi, tuna flash na maji, ile taka inakuja moja kwa moja ndani ya hizi chemba na zinachakatwa. Kituo chetu kingekuwa ni kikubwa zaidi. Baada ya mwisho wa uchakataji, yule mtengenezaji alisema tungeweza kutumia haya maji kwa maana ya kuchemsha na kuwahudumia wagonjwa kama tungekuwa tunalaza. Kabla ya ujenzi huu hali haikuwa rafiki, kwa sababu katika eneo tulilopo kuna water table iko juu, na tukumbuke mwaka jana mwishoni, mwaka huu mwanzoni, mvua zilikuwa ni nyingi sana. Kiutaratibu hizi kondo la nyuma tukishalichimbia, tukishaweka kwenye shimo linatakiwa lijiozeshe lenyewe, lakini kutokana na changamoto ya maji hazikuwa zinaweza kujiozesha, kwa hiyo zilikuwa zinapanda juu. Matokeo yake tunapoenda kutupa kondo la nyuma jingine kunakuwa na harufu nyingi, kulikuwa na nzi, lakini pia bado ulikuwa ukiweza kuweka ile taka na unaweza ukarukiwa na damu. Tulikuwa tunapita kwenye mazingira magumu. Kama watoaji huduma, tunashukuru kwamba kiongozi na taasisi yake imeweza kutuvusha kwa namna kubwa sana.
Tunaposema tumepata shimo kwa ajili ya kuhifadhi kondo la nyuma, kwa kweli mtu mwingine anaweza kuchukua kwa haraka au kwa wepesi sana, lakini mimi tuendelee kuwashukuru hao kwa sababu kwanza kwa mazingira ya afya. Hapo zamani ilikuwa ikitokea jambo inabidi aidha tuvipeleke kule wanapochomea Bugando au vipelekwe sehemu nyingine, au wakati mwingine hata kuzalisha ilikuwa inashindikana. Lakini sasa hivi wametuwekea kitu ambacho kwamba kinaweza kuchakata. Kwa hiyo mazingira yote ya usafi ndani ya kata yangu ya Mirongo, ndani ya kituo hichi, kwa kweli tuna uhakika na usafi. Kwa hiyo mimi niendelee kuwashukuru na kuwapongeza sana.
Kituo hiki cha afya ambayo imekuwa ikihudumia watu wengi, lakini ilikuwa ina mapungufu ya ile shimo ya kutupia takataka ambayo ilikuwa inahitaji shimo ijenge kwa kitaalamu. Kwa hiyo baadaye nilipoletewa maombi, tuliwaleta wataalamu wakaangalia eneo na wakachimba hicho shimo na wakaijengelea kwa kitaalamu sana, kiasi kwamba takataka yote itaweza kuteketea humo humo ndani bila kuhitaji msaada wa kutoa mara kwa mara. Kwa hiyo tumeweza kukamilisha hiyo shimo na ilitugharimu kama shilingi milioni 5,400,000. Na leo tuliona baada ya kuijaribu kwa takriban miezi 2 tuikabidhi sasa rasmi ili iendelee kutumika na tuweze kufunga faili la hilo.